255, and we just want to understand who he is and what he has been able to do and what the Lord is doing in his life. Karibu sana.
Asante sana.
Tutajaribu tuongee lugha ya Kiswahili lakini hey, sikimenyi.
Hamna shida. Kweli.
Karibu. Kwa majina unaitwa nani na umetokea wapi?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Victor Kakoma na nimetokea Tanzania. Exactly Dar es Salaam.
Wow.
Yeah.
Tanzania unafanya nini?
Biashara ndio sehemu yangu ambayo naishi.
Aha. Alright.
Yes.
Na Kenya umekuja kufanya nini?
Kenya nimekuja kwa ajili ya huduma.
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 Unafanya huduma ipi?
Mimi na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Aha.
Yes.
Nyimbo kama zipi?
Nyimbo za Injili.
Tuimbie kapela kidogo tukasikia sauti ya mwimbaji.
Safi. Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha, heshima na utukufu zote ni zake milele. Nimeziona, nimeziona, nimeziona baraka za Bwana, nimeziona, oh. Nimeziona baraka za Bwana.
Yeah. Beautiful na sauti nzuri sana.
Thank you so much. Thank you.
Ulianza uimbaji wakati upi?
Mimi ni muda mrefu sana, nipo mdogo sana. Yeah.
Nini ilikuvutia ukaweza kuimba, ukataka kuimba, ukarekodi nyimbo?
Wow, mimi nimezaliwa katika familia ambayo ya utumishi. Baba yangu ni mchungaji, mama yangu sio mama mchungaji. Kwa hiyo nimelelewa kichungaji maana yake, kiutumishi zaidi. Kwa from there baba yangu pia he used to sing. Kwa from there wakati amenizaa, kaanza kuniteach how to do ministry of God.
Alright. Kwa hivyo ukaingia kwenye uimbaji kwa sababu ulipata familia wameingia kwenye uimbaji, kwa hivyo ukaingia.
Yes. Nikaingia kwenye uimbaji. Yes. Yes.
How has it been?
Ndio hivyo hivyo, hawezi kaelewa. Unajua connection ya Mungu au mpango wa Mungu hawezi kaijua.
Changamoto umepitia?
Changamoto kutoka hapo, mimi naweza nikasema kwa kifupi kwanza before iwe hivyo jinsi nilivyo, mimi ni mtoto wa kwanza nyumbani. And then nirudi nyuma kidogo, mama yangu alikuwaga ni mtu ambaye hapati mimba actually, ujauzito. Sasa from there baba yangu alitokaga akanunua vifaa vya mtoto akitaka kuzaliwa. So unajua kuna vile vifaa nguo za mtoto akitaka kuzaliwa.
Ehe.
Sasa kazichukua kaenda nazo madhabahuni. Kavitoa kama sadaka madhabahuni, kaomba. After that kaziacha hapo hapo. And then huko alikoenda kafanya mambo zao. From there ndo inakuwa kama miracle ya before mimi kwanza kuna mimba nyingi ambayo iliharibikaga. And then ikawa hivyo, Mungu kampa mama ujauzito, ndo mimi sasa. Kwanza safari ya ujauzito wa mama ilikuwa ni complication sana. Ni mama kufariki au mimi. Umeona zile harakati wewe wenyewe unajua. Then kafika mwisho wa siku anataka kujifungua, ikawa complication pia hospitali pale. Akapush mtoto dakika kadhaa kazimia, alizimia karibia mara tatu hivi. Ikawa complication and then ikafika mwisho wa siku kajifungua. After kujifungua ndo akanipa jina ya Victor. After that nikaanza kuwa, ndo maana baba alikuwa kama ananitoa sadaka kanisani, kwa wewe utakuwa unanitumikia hivyo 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 hivyo, mpaka alininunuliaga drums, nikaanza kujifunza drums wakati nakuwa hivyo hivyo, mpaka nimelelewa hivyo, naanza kujifunza kuimba hivyo hivyo, kanifundisha mpaka nikawa mtumishi hivyo hivyo. Ndo safari yangu ya utumishi. Lakini changamoto si unajua zipo nyingi, zipo nyingi sana. Kukatishwa tamaa sometimes, marafiki wanakuambia huwezi chochote, hauwezi kufanya chochote. Lakini mimi kikubwa zaidi nilikuwa namtegemea Mungu. Najua kwamba unajua ukimwamini Mungu anafanya, na imani yako ndio itakayokuponya. Almost the time mimi namwamini Mungu wangu sana. Hata nikipitia vitu vigumu, lakini mtu wa kwanza ambaye ninayemtanguliza ni Mungu.
Wow.
Ndio maana nashinda, ndio maana hata watu wananijua, ndio maana huduma yangu inasonga mbele, kwa sababu nimembeba Yesu ndani yangu.
Amazing.
Yes.
Kule Tanzania mnapenda mwimbaji yupi huku nchini Kenya?
Huku mimi nampenda sana Sarah K.
Aha. Sarah K.
Yeah, kuna hao wengine marafiki zangu wakina Alice Kimanzi, wakina Andrew Ngelelo, wengi.
Ah. Aha. Yeah. Kuna mtu ambaye umefanya kolabo naye?
Yes, Andrew Ngelelo.
Ngelelo.
Yes.
Ah, kwa hivyo unaposema uko Kenya kwa sababu ya huduma, unasema kwamba ni uimbaji umekuleta Kenya.
Yes. Yes.
Kwa hivyo kuna projects ambazo unafanyia kazi.
Yeah.
Niambie project ambazo unafanya.
Hapa tuna project na mtumishi wa Mungu anaitwa nani, namsahau jina sana, kwa ananisumbua nani? My God.
Umemsahau mtumishi. Aha.
Jina lake linakuwaga ngumu kidogo. Ni wa kike.
Okay.
Yeah. I think nilikuwa naye pia jana.
Ni mwimbaji?
Ni mwimbaji ya. Ah, sahau jina kidogo.
Okay.
Nikikumbuka nitakwambia.
It's okay. Ah, ndio mnafanya naye project.
Kwa ndio hivyo. Ndio tunafanya naye project.
Okay.
Yes.
Ya uimbaji.
Ya uimbaji.
Mna record like live recording?
Tuna record live recording.
Lini?
Kesho kutwa tu hapo. Lakini ni home studio tu.
Kesho kutwa ni Tuesday. Okay.
Yeah.
Okay. Nini kilichokuvutia ukakuja mpaka nchini Kenya kurekodi nyimbo na usibaki kule Tanzania? Kwa sababu I understand uko kwenye group ya kurekodi nyimbo.
Yeah.
Ulihisi aje ama nini ilikuvutia ukaja Kenya kufanya muziki?
Okay. Actually sio mimi mwenyewe nimejileta, ni mtu ka appreciate kitu ambacho ninachokifanya and then yeye kaamua tufanye naye the collab.
Okay.
Kwa ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Kule nchini Tanzania mnaimba na Agape kwa muda mgani?
Yeah, Agape, yes. Ah, sisi we have almost 4 years. Hatuna miaka mingi.
I love it.
Yeah.
I love it. I love it. Nini unachokipenda Kenya?
Ah, Kenya napenda vitu vingi sana. Kwanza chakula cha Kenya kizuri sana.
Aha. Yes.
Yeah, I love so much chakula cha Kenya.
Beautiful.
Yeah.
Asante sana Victor kwa kuja siku ya leo.
Nashukuru.
I know the interview has been short but ningependa ukameweza kumwongelesha mtu ambaye anakutizama siku ya leo ambaye amepoteza matumaini ama mama ambaye hajapata ujauzito ama mtoto ambaye amepata changamoto, lakini kwa sasa umeweza kusimama.
Nashukuru sana. Yeah. Wajawazito. Wow. Bwana Yesu asifiwe again. Na wasalimia wote ambao mnanifuatilia. Mimi kama kijana wenu Victor Kakoma, nilipenda tu kuwashauri kitu kidogo about kumtumikia Mungu. Usikate tamaa hata kwa hali yoyote ambayo unayopitia. Sometimes unaweza ukapitia magumu, watu wanaokatisha tamaa, lakini usije uka give up kwa sababu unaye Mungu ambaye aliyekuumba. Ukiangalia mtu ambaye anayekukatisha tamaa, ukiangalia ndani yake naye anamtegemea Mungu. Kwa hiyo usikatishwe tamaa kwenye hali yoyote. Mama ambaye hujapata mtoto, umekaa muda mrefu hujapata ujauzito, unajua kuna siku tu Mungu atakufanyia miujiza yako. Kijana mwenzangu ambao unayefanya huduma kama mimi, umekatishwa tamaa, mazingira magumu, sometimes you don't have even money ya kufanya live recording. Usiona kwamba Mungu amekuacha. Mungu anakusikia na anajua kitu gani unachokifanya. Kwa hiyo don't give up, na kushauri songa mbele, usikate tamaa. God bless you.
Amen. Amen. Mitandao ya kijamii unaitwa Kakoma.
Victor Kakoma. Yes.
Victor Kakoma.
Hivyo hivyo Victor Kakoma.
Ah, alright, asante sana.
Yes.
Tunapomalizia ukaweza kuimba kapela nyingine ambayo umeimba na kina the entire group.
Agape. Wow. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. Amejibu maombi, oh, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. Thank you so much.
Woohoo!
Thank you.
Thank you so much for coming, Victor.
I appreciate it.
Mungu akubariki na kutende wema.
Amen.
All right, that has been Victor all the way from Tanzania. Amejibu maombi. Even when you're trusting that he has already answered and he has gone before you. All right, that has been a beautiful segment of my testimony. I hope you have been encouraged that when all things are falling apart, he has a good plan for you and plans to prosper you and not to harm you. Right about now, we're taking a musical break, but when we come back, we're coming back to Nairobi Grace Chapel Marurui. We're going to have a good time in God's presence for 2 hours also with Pastor Martin Mwirigi. And when we come back at 11 o'clock, putting on my dancing shoes, we DJ Hobbs, our dancers will be in the building. Tutacheza Cheza, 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 cheza. So don't go away. Keep SMSing me. Our SMS is 22047. Our WhatsApp is 0793267279. Mitandao ya kijamii, that is on Facebook, on Instagram, on X and on TikTok. That is at TV47KE. Kinyanjui Maria Victor Kakoma. Victor Kakoma, the DJ Hobbs as well. So don't go away. Stay right tuned in right here at TV47.